Hivi yale mambo yako wewe na Riyama Ally yalikuwa na ukweli wowote? Niliona kwenye mitandao mingi wakiwa wameposti kwamba there's a lot of beef. Nimemwona yeye hasa akiwa anaongea, baadaye nikaja kuona wewe unaongea, anadai kwamba wewe unatembea au ulikuwa unamtongoza mume wake. Wewe ukamuuliza kwa mume wako mume gani? Riyama ni mtu ambaye amekaa kwenye tasnia ya uigizaji muda mrefu, kwa watu wanamchukulia dada fulani hivi. Sasa kuona anagombana live kuhusu kwa umri wake kuhusu mwanaume kidogo watu wakawa imewashtua, lakini upande wa pili watu wakawa wanalaumu kwamba wewe kwa nini umtumie mume wa mtu message usiku? Cha mtu cha mtu.
Wewe unavyomjua Riyama, kama kuna message ya mapenzi asingeacha kuipost. Kama anapost yale matusi na zile maneno yake ya Kiswahili, angeshindwa kupost message?
Kwa hiyo ni kweli anaposti matusi juu yako.
Atoke, of course.
Okay? Au
Na hilo wala halinisumbui. Hizo ni rasharasha ambazo nilizitegemea wakati naanza kuigiza, kwamba kwenye safari yangu nitakutana na vitu vingi, vikwazo, majabali, ndo kama hayo sasa.
Umepishana umri gani na Riyama?
Hata sijui.
Nani mkubwa kati yenu?
He, diva.
I need to know, unaweza ukawa na umbo la kitoto kumbe mkubwa. Maisha yalivyo wajua.
Mnataka niseme kesho aandike paragraph kwa herufi kubwa Instagram.
Amna, sio kwa ubaya.
Yule ni mkubwa, mkubwa sana. Na pengine hata hivyo anavoropoka ni depression tunayozungumzia. Umri wake umeenda, alafu pengine anaona mambo aliyokuwa amepanga kwenye maisha yajawa. Aina ya mume aliyenaye ndo yule.
Aina ya mume aliye naye ikoje?
Si ndo kama yule tunayemwona au umjui mume wake?
Namfahamu, ana tatizo gani yule mume wake? Mbona naona yuko sawa.
Wewe unaona wanaendana kiumri.
Kiumri no, nafikiri kuna gap kidogo ya umri.
Sasa kuna wakati matarajio yanakuwa sio.
Okay.
Inawezekana alitegemea, hujua mume wake anaimba.
Ah, ni msanii.
Kwa hiyo pengine alitegemea labda nikimshika huyu kwa sababu atakuwa star.
Okay.
Atakuwa kama Diamond. Mambo yameenda sivyo ndivyo. Kwa hiyo anatafuta nani wa kufanana naye. Lakini mimi sina tatizo na yeye.
Lakini mapenzi, age ain't nothing but a number, you know?
Na
Umri sio tatizo.
basi jiamini. Kama wewe unaamua, mimi nimeamua kudate na mtu wangu, jiamini. Kaa ndani, zungumza na mume wako, ongea naye vizuri. Upaswi kuja kupigana na dunia. Utapigana na watu wangapi?
Unahisi kwa hiyo hajiamini kuhusu mume wake?
Hajiamini hata kidogo. Hayo mambo yote yanayotokea ni kwa sababu ya lipstick ambayo aliikuta kwenye shati la mume wake tukiwa tunafanya video ambayo aliniomba nifanye bure. Imagine.
Alikuomba ufanye video bure ni nani?
Yeah, Riyama, yeah.
Riyama. Okay.
Miaka 7 iliyopita.
Kwa hiyo ugomvi ni wa miaka 7 iliyopita.
Imagine, ndo maana nakwambia na depression.
So kwa nini sasa hivi?
What you see, you know.
Kwa hiyo hivi karibuni sio wewe uliomtumia message mume wake?
Aitoe message aseme Mary, ulituma message hii usiku ukamwambia mume wangu maneno haya, ndio maana nika react na nitakuwa radhi kumwomba msamaha. Labda niliakiwa.
Lavidavi.